Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji kutokea maeneo fulani hivi ya Kongowe Mzinga, hapa tunapiga stori na shabiki mwanachama wa Dar es Salaam Africans, si mwingine bali ni Chamunda kupitia Kilindoni Media. Bwana, mambo vipi?
Bado kwa poa, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama nipe ripoti.
Furu.
Fresh, niambie.
Bwana, majirani vululu vululu wanatimuana huko.
Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna lugha ambayo mimi naweza nikaitumia hapa, kuna watu hawataipenda. Kwa sababu kwenye klabu ya Simba kuna mashabiki ambao tunawaheshimu, lakini kuna mashabiki ambao mimi nasema maandazi. Yaani mashabiki ambao hawajielewi. Jana nimesikia kwenye mashabiki wao ambao wanasema hao machawa wao sijui mainfluencer wanakuja kuongea utumbo ambao uliisha moja kwa moja kwenye klabu ya Simba. Nilijua Simba baada ya kuchukua lile kombe, baada ya kuwin lile kombe la CRDB nikajua Simba itatengemaa. Lakini nashangaa wale wale ambao waliingia kwenye pichi uwanja wa Pemba Gombani kwenda kumpongeza Nze Mangungu, ndo anatoka mbele kusema Mangungu afai akibaki madarakani, manake timu yetu ataenda kuchukua ubingwa. Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao kama maandazi yako jikoni, unaweka kipindi ya miganda, lakini yakiiva anaumuka. Ni watu ambao hawakielewi nini wanakitaka,
Unataka kusema wamechukua ubingwa lakini amani hawana.
hawana amani. Na nikwambie kitu, kwa Simba jinsi ilivyo, vile walivyo Simba, migogoro haitoisha, kwa sababu shida ya Simba kuna tawala mbili ambazo kila mmoja anataka nguvu. Sasa kuja tawala mbili, kila mmoja anataka nguvu, hapo kutakuwa na changamoto tu. Maisha yote yakiwa hivyo, muwe ndani, muwe katika maisha ambayo mnaishi ya kawaida barabarani, ukiwa kila mtu anataka kuishi vile anavyotaka yeye, ni changamoto. Ndani ya Simba kuna shida ambayo sisi tunaipenda, sisi kama Yanga tunaipenda, iendelee vile vile mpaka waje kupata majibu wale, sisi tuna ubingwa mara 10. Iendelee vile vile, yaani vile vile iendelee. Leo anabuka huyu, jana kabuka Kisugu, anasema kuna mtu anaandikisha majina atakuitisha mkutano haramu. Kuna mtu anasema Mangungu akiwepo basi ubingwa sisi hatubebe, lakini yule anasema Mangungu akiwepo tubebe ubingwa. Kwenye fainali ya kombe la shirikisho alikwenda kumkumbatia Mangungu wakiwa wamevaa medali na kumsifia. Sasa unaona watu wako sawa? Ah, wako sawa. Hawa ni mashabiki ambao sisi kama Yanga tunafeel, yaani tunafurahi kuona Simba kila siku wanachokonyoana hivi, kila siku wanachokonyoana. Sisi Yanga yetu wanakwenda, tunaandaa mikakati ya kwenda kuchukua ubingwa mara ya sita mfululizo. Na tukichukua ubingwa mara ya sita, ile lami inakuwa na oili yote pale Msimbazi, lazima tukalipe zima lile. Yaani sisi Yanga tunalo lile, sisi lile tunalo, tunaandaa timu yetu bora, tufanye vitu tukawakele. Mimi nina imani Mwenyezi Mungu akituweka hai, inshallah patafanyika jambo mwakani Msimbazi. Yeah.
Mna timu iliyo bora lakini mnataka kuongeza ubora. Na katika migogoro hii ambayo migongano ambayo inatokea miongoni mwa mashabiki wa Simba, ni wazi wana Yanga mnafurahia na mnasherehekea, na ni wazi mnaona moja kwa moja bora Mangungu aendelee kubaki.
Sisi tunadhani Mangungu kiongozi bora, na ndio maana Mangungu yupo kwenye Simba miaka yote, na ndio maana Mangungu amepewa timu na wanachama. Wanachama ambao waliompa Simba Mangungu ndio wanaomwamini. Hawa wanachama wale wote wapiga kelele, wewe mfuate yule Dr. Mo muombe kama ana kadi ya Simba yule. Mimi na imani yule mzee mwingine yule mweusi mweusi yule Kisugu, ndio maana yule kadi anayo makaratasi, lakini Mohamed yule anamuita Mohamed yule kadi hana, Hawezi kuwa na kadi yule, mwambie akuonyeshe kutana naye yule, hawezi kuwa na kadi.
Anayo.
Wale ni mashabiki oya oya, wale mashabiki ambao wamekurupuka juzi toka 2015 Simba ndio imetoa kadi, miaka mingapi mpaka sasa? Wale sasa wamekurupuka juzi tu hapo hapo neno Simba influencer nini ndio wamekuja kuja, lakini nakwambia tena, mgogoro wa Simba kwetu sisi furaha. Ukiwa na mafahali wawili sehemu moja, hapawezi kuwa na ubora, kwa sababu kuna fahali ambaye yeye mzabuni wa jezi, lakini bado anaona kabisa kwenye uzabuni wake wa jezi anafanya majukumu makubwa kuliko yule amwita mwekezaji. Kwa hiyo ukiona hivi, maana hiyo sehemu huwezi kupigwa chungu kimoja, na kuna watu ambao wanamwamini Mohamed. Unaona hapo kutakuwa na jambo hapo? Hakuna jambo. Yanga Afrika tumeamua kuondoka na mtu mmoja, mzabuni wa jezi huyo huyo, mdhamini wa klabu yetu ni huyo huyo, lugha inakuwa hii moja, biashara mbili huwezi kuweka sehemu moja. Muuza mandazi hawezi kuuza na vitumbua, muuza chapati hawezi kuuza na vitumbua. Yaani wewe kufuatilia sana. Haiwezekani muuza chapati akakuchanganya vitumbua, hakuna hiyo. Labda atakuwepo lakini wawili, lakini hapo kuna mmoja atakuwa anakasirika. Sababu kuna chapati atakuwa anauza sana, atakuwa anakasirika. Hiyo ndio shida ya klabu ya Simba.
Ni kama wameamua kuzuga tu hivi ili kuwapoteza maboya.
Wewe hivi wewe muulize, ndio shabiki wa Simba, oya oya wote kamuulize. Mo na Jeruti unamhitaji nani ndani ya Simba? Wewe kauliza maswali, upate majibu. Mpaka sasa majibu si wao nani? Mpaka sasa hivi si wao wamjue.
Bosi Simo.
Mo boss kwenye jina. Boss kwenye jina. Mchezaji ambaye alikuja kumsajili kipindi cha kapi Mpanzu. Baada ya pale heshima yake dogo ikarudi. Baada ya pale maneno yameanza. Wewe kamuulize Kisugu, Mangungu na Try Again nani akae madarakani? Nani arudi? Mpaka hivi Try Again nasikia ndo amesusa kabisa. Toka ondoke kwenye makitu ya bodi hapa ya Simba ndo azihitaji. Yaani kasusa kabisa. Na nasikia ndo anachukua karatasi anaandikisha watu majina.
Ndio Kisugu alivyosema.
Ya nini?
Anataka mkutano haramu.
Wa nini mkutano huo?
Ndio pale nakuja, kuna watu wanataka Mangungu.
Na yeye miongoni mwao.
Kisugu mimi sijajua yuko pande gani.
Huyo Try Again yuko miongoni mwa Mangungu.
Try Again yupo sio kule kwa Mohamed. Karibu kwa Mangungu. Aitwa Try Again Mangungu hapo kwa Mohamed. Wale wengine wapo kama sasa nani Jeruti. Mashabiki wengi wa Simba sasa hivi wanatamani Jeruti na alikuwa tight on tender. Yaani alikuwa ndo bosi, lakini muda washamuacha. Katiba mpya wamepewa, wameikalia.
Changamoto ipo kwenye katiba ya Simba.
Wamepewa, wameikalia. Ili kufanya mabadiliko, kupa bahati nzuri, nimepata waziri ambaye ana vinasaba na wao. Amedai katiba, katiba amepewa, ameikalia tena. Sasa hivi ndio usajili waende Kagame, kuna katiba kwenye katiba hapo tena. Muda upo. Kwa watulie, sindano iwaingie. Sisi Yanga tunaandaa timu, tunakwenda kuchukua ubingwa wa sita tena bila shida yoyote. Ni klabu ambayo imetulia kama maji ya kwenye mtungi, unachota unakunywa baridi, hatuna migogoro.
Kwa hiyo unataka kusema mashabiki wa Simba ni kama nyuki hivi, wakiona moshi tu wanakimbia.
Labda tutoe mfano mmoja kwa mashabiki wa Simba ambao wanajua kwamba mimi naongea kitu ambacho sio bla bla. Mashabiki wa Simba sawa sawa na mke. Yaani wewe mkeo anachukua namba ya mwanamume mwingine afu anakuambia anakupenda. Wewe unajua una mume, unachukuaje namba ya mwanamume mwingine? Au una mpenzi wako unamhudumia vizuri, unachukua namba ya mpenzi mwingine. Hii ndio shida, ndio kama wale. Leo akiwa na Mangungu, wanasema Mangungu kiongozi mzuri. Wakitoka kaenda na hapa, huyu mzuri. Hawawezi kuishi namna hiyo. Lazima wakubali kati ya Jeruti au Mohamed mmoja alitaitwa kwenye ile timu. Ndio atafanikiwa. Bila hivyo utachukua mataji haya mpaka wanasema basi. Ndio nakwambia hivyo.
Hawajalizika na CRDB.
Kombe dogo, si tuliwaambia. Tuliwaambia. Mmechukua kikombe kidogo.
Na wakaja kuja.
Kikombe ulichochukua kidogo mkaja kunya. Sisi wale mara tushatia pilipili na chumvi na sindano. Ndio wanaanza kuwasha wale, wanaongea maneno. Hivi ndio tayari. Ndio maana wazee wa Yanga walitoa siku 3 tu. Hivi zile pilipili zinachochota. Zile ndio pilipili sasa chochota na chumvi. Chukua pilipili, chumvi, chomeka sindano tu, wao ndio wanaanza. Kuna siku utasikia maneno mengi pale, kwa sababu ni watu ambao hawajitambui kabisa. Yeah.